Tuliongea kwenye simu na nilikuja kuyakuta huku tofauti.
We njoo sasa, mimi nimekuita. Yaani haya yote yanakuhusu na sio kwa nia mbaya. Sio kama kuna kitu kibaya utafanyiwa hapa ndani.
Sasa bora hata ungenielekeza ukweli kwenye simu kuliko kunielekeza vitu vya uongo.
Sasa ningekwambia ukweli unadhani ungekuja dada?
Ningekuja ningejua ninachojia nini.
Njoo, njoo.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Karibu. Ah, we dada njoo, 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 njoo. We dada, we. Dada, njoo, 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 njoo. Sasa unakimbia nini?
Samahani. Tuliongea kwenye simu na nilikuja kuyakuta huku tofauti.
We njoo sasa, mimi nimekuita. Yaani haya yote yanakuhusu na sio kwa nia mbaya. Sio kama kuna kitu kibaya utafanyiwa hapa ndani.
Sasa bora hata ungenielekeza ukweli kwenye simu kuliko kunielekeza vitu vya uongo.
Sasa ningekwambia ukweli unadhani ungekuja dada?
Ningekuja ningejua ninachojia nini.
Njoo, njoo kwanza, njoo tuongee. Nakuomba tafadhali. Sikia dada yangu.
Hapana.
Sikia nikwambie. Yaani sikia nikwambie. Hapa hamna kitu kibaya kinachoendelea. Ni mazungumzo tu.
Ila mazungumzo na nini?
Ni mazungumzo tu. Sasa kwa nini unakimbia kwanza?
Mume wangu kwanza hajui kama mimi nimekuja, nimetoka nyumbani naenda wapi hajui.
Ndio maana tumekuita. Yaani tumekuita hapa kwa yule dada, umesikia?
Nimetoka tu from nowhere, hajui naenda wapi.
Yule dada kuna jambo kubwa anataka kuambia ambalo wewe ulijui. Na ndio maana amekuita hapa. Ana nia njema, wala sio kwa ubaya. Wewe naomba tafadhali njoo hapo tuzungumze.
Sawa.
Sawa. Karibu. Karibu dada, hamna ubaya. Yaani hata usikimbie, usipate shida kujua kwamba labda kuna kitu kibaya, hapana. Wewe karibu.
Ugomvi sihitaji.
Hamna ugomvi wala nini. Na ndio maana unaona kuna usalama kabisa na haturekodi kwa ubaya. Karibu ukae pale. Au kama unaona kukaa pale, kaa kaka, kaa huku. Kaa huku kaka, mwacha akae hapa. Sogea tu hapa ndani. Yaani usikanisa dada yangu mpaka ukimbie.
Hamna.
Si ndio huyu? Naomba niweke hapa. Wala sio kwa ubaya dada yangu, wala hii hamna ubaya wote hapa unaoendelea. Hapa ni amani, amani kabisa. Mzima.
Mzima za kwako.
Salama, ndo Latifa.
Ndo mimi.
Sasa kwa nini dada yangu unajikimbiza vile na wewe mtu mjamzito jamani?
Hamna kawaida.
Ukidondoka unataka unipe mimi kesi?
Hapana.
Sawa. Kwanza kabisa kama ulivyoona hapa hamna swala ya mikopo wala nini. Nimekuita hapa kuna mambo natamani tuzungumze. Najua mimi unijui na wewe mimi sikujui.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kitakuwa vizuri zaidi hapa, tuambizane ukweli, lakini pia tuoneane huruma. Wewe unionee huruma mimi na watu wengine, na mimi nikuonee huruma wewe na watu wengine. Yaani kikubwa hapa ndani tuoneane huruma. Umenielewa? Sawa. Huyu dada hapa unamfahamu?
Namfahamu.
Unamfahamu vipi?
Namfahamu kama Feti.
Kama Feti. Sawa, mmeshawahi kuwa na ukaribu kwa miaka ya nyuma, ni kweli? Sawa, kitu kingine unamfahamu kama vipi? Ukiacha Feti unamfahamu vipi? Au umemfanyia nini huyu dada?
Sijamfanyia chochote. Sijamfanyia chochote.
Tuambie ukweli. Wewe mwenyewe sasa kama hujamfanyia chochote na kuna amani kati yako wewe na wewe, kwa nini ulikuwa unakimbia? Yaani umefika tu pale unakimbia.
Ni muda mrefu tu kwa vile sijamuona.
Ndio unamkimbia. Kwa hiyo ukimwona mtu muda mrefu hujamuona ndio unamkimbia.
Kawaida tu lazima mtu ashtuke kwa sababu muda mrefu hujamuona. Na sikutegemea kumuona hapa.
Dada, sasa usilie, hebu futa kwanza machozi. Futa machozi. Kwa nini ulie? Hutakiwi kulia. Futa machozi, futa vizuri kabisa machozi. Yaani futa vizuri usilie, yaani usiwe na alama ya mchozi. Sawa. Huyu hapa Latifa. Hebu zungumza naye. Muelezee changamoto unazopitia.
Latifa mdogo wangu, unajua kabisa kama unaniona dada yako napitia maisha magumu sana kwa sababu yako. Latifa, nahangaika kwa sababu yako. Latifa, unaishi kwenye nyumba yangu lakini bado nanyanyapaa. Latifa, ulikuwa ndugu yangu, ulikuwa rafiki yangu kipenzi. Leo uje kunifanyia mambo mabaya kama hayo.
Kwa jambo gani?
Kwanza kuna message huyu dada ulimtumia mwezi wa 12. Message mbaya kabisa, nimeisoma hapa na watu wote tumeisikia, ipo kwenye simu mle.
Unamwambia kwamba ni mgumba, sijui akuacha na mume wako, sijui tasa nini. Kwa nini mpaka unafikia kuongea maneno kama haya dada yangu? Jafa hujaumbika.
Sijafa sijaumbika wakati tayari nishakuwa mjamzito.
Kwa hiyo ukiwa mjamzito manake ndio inatosha, umemaliza hii dunia.
Hata kama Mungu akanijalia mtoto mmoja sio mbaya.
Kwa hiyo katika maisha ukamilifu ni kuwa na mtoto tu.
Kwa sisi wasichana mtu ukiolewa ndani mtoto lazima.
Kwa hiyo manake
Huwezi kukaa hata na mume ndani una mtoto, una chochote.
sawa,
Unategemea mume wako unaishi naye vipi?
sasa unahisi huyu dada matatizo ameyataka yeye mwenyewe kwamba
Hiyo ni mipango ya Mungu.
unahisi kwamba wewe usingeweza kukufika hilo tatizo, yani kwamba ukawa uzai anazaa.
Inawezekana.
Sasa kwa nini unashindwa kuwa na roho ya huruma na unamwandikia maneno makali kama yale?
Sio kosa langu lakini
Kosa la nani?
kosa la kwake yeye na mume wake.
Wewe si ndio ulimtumia ile message? Kwa nini ile message alituma mume wake?
Kwa sababu yule pale mimi ni mume wangu. Yeye kashachika. Tena anapiga piga simu za nini? Na talaka kashapewa. Yeye anapiga piga simu za kazi gani? Mume wake si nitaridhika kumwacha. Yeye anampigia simu mume wake. Ukiona mume kakuacha ujue kachoka na matendo yako. Sasa yeye anapiga piga tena simu za nini? Kwa hiyo mimi nimeona imenikera na mimi kama kumtumia message ili mkere zaidi anatusumbua. Usiku kapiga, mchana kapiga, asubuhi kapiga. Ndio maana nikamtumia hiyo message.
Sawa. Wewe ulichukuliwa maana hujafunga ndoa au umetolewa hata barua?
Bado.
Maana yake umechukuliwa, umevutwa tu. Ulivyochukuliwa na huyo mwanaume, kwa maana yake unaona kama ndo kila kitu umekimaliza.
Bado sijamaliza, lakini tunaenda kumaliza tu mwishoni.
Na unajisikia amani kabisa kwa vitendo ulivyomfanyia huyo dada.
Kabisa.
Mbona unatujibu hivyo kwa nyodo sana?
Kawaida.
Kaka, wewe una lipi la kusema? Dada ndo huyo amekuja, tumemzungumza naye na kama unavyomsikia hapa.
Hapo labda ningeongea na bwana shemeji, bwana Libaba.
Libaba ndo mume wake huyo. Sasa Libaba tukimuita hapa kuna vitu havitokaa sawa, ndio maana tukaanza kumuita huyu. Umeona?
Tumuite tuongee naye.
Tuongee naye. Dada, una lipi la kusema?
Hapo muite tu tuongee ili tuyamalize. Kwa sababu hapa hatutaelewana, ndo kama unavyomuona majibu yake.
Ndio waga hivi hivi.
Kwani ulikuwa unataka kipi yani? Tukimalize kipi kwa mume wako? Kipi unachokitaka? Sema hapo kipi unachokitaka. Au unachotaka tumalize tumalize nini? Enyewe ulivyoachana huko na mume wako mngemalizana huko huko. Kama chamale, mashamba, sijui nini, mngegawana huko huko. Mimi hizo habari zenu za mali sijui nini, sijui nini, mimi hazinihusu. Yeye kanitaka, nimemkubali, nimeenda anapoishi na mimi naishi. Siwezi jua hizo mali katafutana nani. Kama mmetafutana na nyinyi, mngemalizana huko huko. Unaweza kuniita mimi hapa mbele za watu, sijui tumalize, sijui tufanyaje, sijui nini na nini, sikuelewi.
Latifa.
Nyamaza sijibu. Tumpigie simu mumeo.
Wewe mjibu tu, hamna shida. Hapa tunazungumza, tunatafuta muafaka.
Latifa.
Kwa sababu tunataka huyo anapofika huyo Libaba tuwe tumeshaongea vya kutosha na tumeshakubaliana. Hapa sisi ni wajinga. Na ujinga hafi mtu. Na hata ukienda makaburini huwezi kulipata kaburi la mjinga, kwamba watu wakakwambia huyu alikuwa mjinga. Kwa hiyo tukubali kuwa wajinga. Yaani tusitake kushindana naye. Tukubali kuwa wajinga, tujishushe ili mradi tupate kile tunachokitaka. Dada, huyu mwenzako alifanya hadi jaribio la kujiua. Unalijua hilo? Na katika message yako pia ulimwambia kama kufa afe tu. Hivi ulisoma hiyo message mara mbili kabla hujaituma? Kabisa, yani una roho ya huruma. Eh?
Nisingeituma kabla kuisoma.
Kwa hiyo uliona inafaa. Sawa. Mwanzoni pale umesema kama huyu ulienda hapo ukaambiwa kuna matendo alifanya matendo gani kwa alivyokuambia mume wako?
Azai.
Azai.
La ya mume ndani watoto. La ya mke ndani muone mumeo mtamu watoto. Sasa mtu unakaa tu hivi ukiamka asubuhi unaosha vyombo, hata mtoto wa kumtuma dukani huna. Mnaishiishi vipi labda kwa mfano? Mimi mume wake kaja kanitaka kasema shida na watoto, nimembebea mimba. Sasa shida iko wapi? Mimi kwani ndo mbaya? Kama mbaya sio mimi, kama mbaya mume wake.
Hayo mengine miaka.
Kwa hiyo unakuwa na amani kabisa, yani unakuwa na amani ya moyo kabisa. Na unalala kabisa kwenye nyumba ambayo mwenzako amehangaika kujenga.
Hivyo vitu ni vya kawaida kwa sasa hivi, ni vitu vya kawaida. Unaweza ukachuma mali na mumeo, mkatafuta, mkaishi, mkafanyaje, mwisho wa siku mnaachana, unaacha, anakuja mwingine anakaa na yeye, na yeye muda wake ukiisha inawezekana na yeye akaondoka. Ila kama ndio maana yeye angekaa na mume wake maadamu walichuma mali, angefanyaje? Angemzalia mtoto, leo hii anaondoka, faida kwa mtoto wake. Hata yeye akienda kwa kahangaika sio mbaya, mtoto wake si yupo anaishi kwenye mali hizo zitafuta yeye. Kalishindwa nalo hilo. Sasa acha watu tumfanyie.
Latifa, ukae ukijua we mwanamke na mimi mwanamke, leo kwangu, kesho kwako. Tambua hilo mdogo wangu. Kaa ukijua unakula jasho la mtu na jasho la mtu huwaga halipotei. Sawa?
Kwani nimevibeba dada? Si viko pale pale? Nimeondoka navyo. Si vipo? Nitakaa kifurushi changu kiisha na mimi nitaondoka. Kwa hiyo kila atakayekaa na mumeo utamfanyia hivyo.
Latifa, hii dunia duara inazunguka. Sawa? Hii dunia inazunguka.
Kweli ipo siku ya mambo unayofanya jua atakurudia wewe. Unajua hilo? Unajua hilo dada? Eh?
Mipango yote anapanga Mungu. Kama ndio kapangiwa hivyo na sisi ndio tumepangiwa hivi, ndio hivyo. Kila mmoja anakula urefu wa kamba yake. Yeye kamba yake imeshakatika.
Da. Bana mtazamaji, hadi naishiwa pause yani. Yaani inasikitisha sana. Huo ni mtihani dada. Huo ni mtihani. Yaani unatakiwa kabisa ujitafakari kwamba hivyo vitu unavyovifanya sio yani sijui nisemeje.
Yaani hata kama kakangu ungekuwa wewe ukitaka kufanyaje? Maisha wanaume sasa hizi ndio alivyo. Hata angekaa ndani akazaa, mume wake yupo, kuzalia nje ni lazima.
Mimi kwanza mimi kama mwanamke nimetoka naye chini.
Inawezekana mimi sasa hivi nipo hapa najimwaya mwaya, najifanyaje, najitambia mwenyewe. Wenda kama huko nyuma, huko nje wapo nao wengine wanaokula urefu wa kamba yao. Kwa hiyo sione mimi mbaya, na mimi huenda kuna nne mwana mbaya nyuma yangu.
Lakini wewe na zamani na wewe na usi nasikia mlikuwa na ukaribu.
Sio ukaribu sawa, lakini hatukuwa ndugu.
Ukuhisi kwamba hatakiwi kufanyiwa hivyo.
Ukaribu sio tatizo, ingekuwa ndugu ni tatizo, lakini sio ndugu yangu.
Ukuhisi kama hutakiwi kumfanyia hivyo mtu kama huyo ambaye ulikuwa naye karibu. Hujaona hata aibu.
Sio aibu ya nini wakati ni vitu vya kawaida. Yaani mimi nipo huko naishi maisha magumu, from nowhere akatokea mwanaume huko ana vitu vyake, ana hela zake, ana nini. Anakuja eti tena ndo nianze kuanzia rafiki yangu, rafiki yangu, ule uko na wapi? Yaani unaona kabisa maisha rahisi hivi, mtu unaishi, unakula, unalala, unaamka, hela hiyo mezani unaachiwa ya kula. Alafu ukifikiria huko nyuma maisha ambayo ulikuwa unayapitia, eti ndo utasema tena utamfikiria tena rafiki yako. Lazima ule urefu wa kamba yako.
Dada hutakiwi kulia. Yaani kulia sio solution ya haya. Hebu futa machozi. Futa machozi. Kwa hiyo unaamini kwamba Alibaba anakupenda sana.
Tena sana tu.
Sawa. Naomba tu utulie hapo hapo, yaani usilete fujo yoyote. Wewe tulia hapo hapo. Yaani tulia hapo hapo. Sawa. Mimi naona hapa tumpigie Alibaba kwa sababu hapa hatuna msaada wote ambao tutaupata. Zaidi anatukejeli. Tumpigie Alibaba afike hapa, tumsikie na yeye, kikubwa na huyu atakuwepo, tujue. Kama sisi hatuhitaji tena dada, focus tu na maisha. Achana naye, wanaume mbona ni wengi.
Hilo ndo la umuhimu. Alafu bado ni binti, asikate tamaa.
Sasa nampaje taarifa mume?
Wanaume ni wengi sana. Na katika swala lake la uzazi apambanie. Mbona hospitali zipo nyingi tu kubwa, aende akapambania akaangalie kama ana shida kwenye kizazi.
We dada, inatosha.
Kama mume wake shida ya uzazi hana, mimi mbona mjamzito?
Sawa. Sawa, inatosha, sawa. Basi inatosha. Namba ya Alibaba si unayo?
Nayo.
Basi wewe mpigie Alibaba aje.
Aje kufanya nini?
Si aje hapa amtamkie huyu akutaki ili akuchukue wewe mazima.
Sasa mtamkia mtaki tena kati alishaachana, talaka alishampa tena, mtamkia mtaki kivipi? Hata alishaachana na talaka alimpa.
Haja malizie, yaani kama amhitaji amalizie talaka zilizobaki.
Unasema?
Amalizie talaka zilizobaki kama anampaje moja?
Kama mtaki sasa basi aje hapa aseme, aweke wazi, asimwache hivi tu kwamba dilema ajui kama amemwacha au la. Muite huyo mume wako aje kumalizia. Sasa una aibu ya nini?
Yaani hapo sio suluhisho aje amalizie talaka tatu. Suluhisho labda aje amwambie leo tumeshaachana na wewe una mwanamke mwingine, labda azungumzie habari za kusuluhu, kama kuna chochote kitu atampa, ampe basi. Sio maswala tena aje ampe talaka ili amwache tu rasmi wakati alishaachana. Yeye alipomwacha rohoni kwake alishatawaza kwamba mimi simtaki tena. Si ndio maana akampa talaka.
Sasa
Sasa nataka tuzungumzie ni tena kuhusu nini yani?
kwani haiwezekani mtu akamwacha mtu na bado baadaye akamhitaji tena?
Haiwezekani, atakuwa sio mapenzi tena.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.